Tunaendelea kupiga stori na mzee wetu. Hivi mzee, watu yani vifo hivyo vya wachawi inakuwaje kuwaje hapo?
Sasa wachawi si hapa tunasema ambaye mtu anachenga moto au analoga mtoto wa watu, sisi hapa tuliopo hapa kama waganga, mimi kama hapa tunamrudishia yule anayemroga mtoto wa mtu, anayefanya nini, awe mtu mkubwa namroga bila makosa, tunamrudishia mpaka naye afe kabisa. Hata kila kilanduzi tunawekaga pale, kinampeleka haraka sana.
Sawa. Na ulikuwa umetuambia kwamba huwa wanafanyaje fanyaje wakati wanazika, wageuzieje, inakuwaje hapo?
Kama wanamzika tunaweka kilanduzi ndio chile, usimkamatishe kwenye mkono, pengine sio mwenyewe sio nani, weka tu kwenye pembeni ya udongo, tundia tu, kinamkamata pale mpaka kinamkuta. Utakuta kule naanza kulia machozi, jamani jamani, mwewe kimya tu tayari pale utakuta amekufa naye amemfuata yule Ndio, ndio.
aliyekufa. Aha, sawa. Na sasa wanavyokuwa wanamuua yule mtu, akiuliwa na wachawi anaendelea kuonekana au wanampeleka wapi? Wachawi wanampeleka wapi yule msukule aliyekufa?
Yule kama watu wamemuua, sasa yule watu wamemuua, kama mmemkuta mtu wenu mnamzika, tunamuweka dawa ya kilanduzi. Tukimweka dawa ya kilanduzi ndiyo zitampeleka yule mtu aliyemuua. Apige kona namna gani? Kama wako 10, wako 20, wote wanakwenda wote kabisa watakufa.
Na wote watakufa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwani wachawi huwa wanakuwa wanashirikiana, yaani wanauaga mtu wapo wengi, yaani hawi mchawi mmoja, wanakuwa wachawi wengi.
Nao wanakuwa wengi wengi kabisa. Awe mmoja si wataweza kumuua naye. Wanakuwa wengi, ndio yule mtu anashindwa nguvu za kugombana naye, ndio wanamuua. Ndio maana nao wanaishaga hivyo hivyo, kwa vile ukiwawekea dawa hiyo ndio utakuta wote wote toa, wanabaki wazi wale, utakuta anasema pale palikuwa wachawi, pale wachawi wote sasa hivi wamekwisha, kwa ajili walikuwa pamoja mwendo mmoja, ndio hapo wanatoka wote.
Aha, sawa sawa. Mzee, sawa umetuambia vizuri. Hivi mzee, nikuulize kitu kingine. Mbona mzee wewe umri wako umeenda, alafu una wanawake wengi, wengine wadogo wadogo. Kwa nini yani unapata wapi nguvu za hao kuwahudumia hao wanawake?
Sasa kama mtu mwenye nguvu hazifanyi kazi, dawa zipo za kumhudumia mpaka aendelee kazi zake kama zilivyokuwa, zitakuwa pale pale. Mimi sitaki kuhangaisha mtoto wa watu, nataka mpaka atimiziwe kitu chenyewe nakitaka mimi. Sasa hapo awe mtu mkubwa naye, hakuna mtu mwanaume ameharibika nguvu mpaka nguvu atakufa nazo mpaka Mungu atakayechagua yeye mwenyewe, sio kwamba afe na moto, hapana. Akiharibika kuna dawa ya kumchanja mpaka awe pale pale, anaendelea na kazi zake.
Nimeona mke wako yule wa mwisho mdogo ana umri mdogo mdogo, yani kuliko hata wajukuu wako wengine, sijui ana miaka 18. Kwani umeoa binti mdogo? Unaweza kumtimizia kweli binti yule mdogo akalizika? Maana wengine hata sisi binti kama yule pengine hata mimi naweza kushindwa kumridhisha. Wewe unaweza?
Hata sasa hivi nawapenda kama wapo wajage tu kwangu mimi nitawatengenezea wote, mtakuwa uwe na watoto. Nataka mimi warudie kama makamu yangu haya, wawe pale pale. Sitaki kwamba nyumbani pangu watu wasipotee. Wao nawapa uganga, wawe wanaendelea na kazi hiyo.
Kwa hiyo mzee, unasema kama kuna mwingine binti mwingine mwenye miaka 18 hiyo anataka kuolewa ajage tu.
Ajaga jaga jage, kama nakuja jage tu, alafu mimi nitamfanyia kazi. Sasa kiwa na mimba tu, mbona nakuwa mzee, naanza kusubiri mwingine tena.
Kwa hiyo mzee, yani wewe ukimpa mimba unasubiri tena vidogodogo vingine.
Ehe, akipewa mimba naye huyo atakuwa mzee, akipata mimba namsubiria yule kadogo kamekomaa, nasema sogea hapa tufanye kazi, naye nampa mimba tayari, njoo na wewe sogea hapa, mpaka kazi yangu mpaka mimi labda nife kama ni mzima. Mwisho mwisho wimbo.
Kwa hiyo mzee, mtazamaji wangu, wewe kama ni binti wenye miaka 18 unamwona mzee, chukua mawasiliano hayo, mtafute uje uongezeke uwe mke sijui wa 20. Mzee mwenyewe hata akumbuki idadi ya wanawake wangapi wala watoto. Hivi mzee, ina maana hukumbuki idadi ya watoto wala wanawake ulionao?
Watoto kama umezaa wengi huwezi ukakumbuka, wengine wanabaki wanazaliana wenyewe huko nyuma huko. Na mimi naendelea mbali huku huko huko nyuma siangalii.
Hivi sasa wanawake ulionao hawakusaliti kwamba wakaenda kwa wanaume wengine?
Au nao wengine wanaolewa, wengine wako hapa hapo nyumbani pa mama zao, wengine hawa utakuta wengine wanaanza kunani hakutajuana huko, wanasema huyu ni nani huyu, wakijuana ukoo watakuwa wanaendelea, sijui nao huko wajengage manyumba, wakiendeleage huko.
Sawa. Kwa hiyo mzee, tukiacha hilo swala la kwamba mtu unakuta ana mahela mengi, ana mabiashara mengi, visima vya mafuta, ana masheli, lakini hela yake haiendelei, madeni benki yanakuwa kila siku madeni madeni, huyo unamsaidiaje?
Huyo anayekuwa na madeni kuna mtu amemharibu, inatakiwa mtu amwambie we njoo hapa pangu unangalizie. Tunamtengenezea sisi waganga wa jadi, tunamtengenezea atakuta kazi zake zinaenda sawasawa tu bila kuharibika.
Sawa. Hivi dawa zako kwamba wengine unakuta wana shida ila ni Waarabu, sio weusi kama sisi. Dawa zako zinawasaidia watu weusi kama sisi au hata watu wazungu Waarabu wanasaidika?
Wale wazungu nao siku hizi naona akili zao zimeisha, kwa sababu akili zao zilikuwa zamani. Mwaka kama siku hizi zimebaki na Mwafrika wenyewe walisema ni mjinga, kumbe ndio mwenye akili timamu. Sasa unajua sisi dawa za kienyeji tunazifahamu, sio kama wenzetu wa Kristo wao wanasema miti toka toka. Miti hii ni Mungu alipanda, ndio yenyewe sisi tunasaga hiyo hiyo, inamrudishia yule, kama ni mwizi, kama mchawi, tunamrudishia na kufa.
Aha, sawa. Kwa hiyo kumbe kutumia miti sio kosa kwa Mungu.
Sio kosa, kwa sababu miti hiyo yenyewe alituleta pamoja naye. Wengine humo humo akaonyeshaga kwamba ukaponyaga wenzio, wengine hawa hawajui wawatage hivyo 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 hivyo, jinsi watu ndio tunavyoendelea mambo yetu.
Aha, sawa sawa.